Basi fanya hivi, wabebe nini, si ndio jamani? Sasa Juma, siku ya mchezo tunahitaji baadhi ya wasanii kutoka eneo hili tuwape fursa na wenyewe kujulikana, si ndio jamani? Ehe. Kwa hiyo tutapandisha baadhi ya wasanii, atakayekuwa na vibe wawili, hadi wawili wanatosha, si ndio? Watatu watapewa fursa ya kwenda kuimba kwenye fainali. Unajua sio tu fainali ya CAF, pia kuna fainali ya wapi? Ya wapi? Fainali ya uzeeni ya wapi? Kwa hiyo wanaweza kuingia fainali ya wapi? Nianze na Bwana Manyota.
Manyota, tunataka tuone yaliyomo yamo
Tunataka tujue una hadhi ya kuja siku ile kuja kutuburudisha?
au ndo kula chuma hicho? Hichi hapa.
Manyota.
Kula chuma baba, usiwaze.
Hai, kazi kwako bwana.
Wananchi, DJ tulia kwanza DJ. Fursa hiyo baba, tulia.
Manyota, una dakika 2 sasa.
Usiwaze ndugu yangu. Wananchi, mpo mpo? Mbona kama mmelala? Mikono juu wote. Wananchi, nikisema Yanga Yanga, mikono juu mnaitikia sawa?
Unaitikiaje sasa?
DJ, nipe chombo hapo tuondoke. Wananchi, oh, leo ni siku yetu. Kwani kumeshaini shaini. Nikiona viongozi wote wa nchi wamesimama kuunga mkono Yanga, timu yetu pendwa tunaipenda. Wananchi mikono juu! Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu ya mikono juu, wananchi mikono sioni. Matajiri wote wameikubali, mashabiki wote wameikubali timu yetu pendwa, wachezaji wazuri yapo magoli, tulipewa pasi Yanga tumeshinda. Wananchi mikono juu.
Nimekubali biti yako. Kwani nimemchambuza mziki sasa. Biti yako kali. Mimi naamini huenda wanaokuja wao kawazidi. Kwa hiyo usikate tamaa. Wananchi we!
Yanga yani iko imara, sababu Yanga timu bora sana. Wanangu Yanga yani iko imara, wameshindwa watu wenye uwezo, itakuwa nyie makorokoro. Yani wameshindwa watu wenye uwezo kutufunga Yanga itakuwa nyie makorokoro. Kwetu mpira Ulaya Aziz Ki Mayele katikati anatupia, tuna mabeki imara. Kuhusu Yanga usiwaambie wananchi watakuona cha sababu Yanga timu bora sana. Wanangu Yanga yani iko imara, sababu Yanga timu bora sana. Wanangu Yanga yani iko imara. Oh, kwa hii timu mimi naomba yani wote watupishe kwa kutufunga sio kweli, tusiwangini mutape. Kwa nikisema ya wanangu semeni Yanga ya ya. Asante sana, nawapenda mimi.
Wananchi! Wananchi! Chuma mmekielewa hicho? Mmekielewa hicho?
Apande asipande kwa Mkapa? Apande. Mpaka dada yangu Sakina anasema apande, basi amekielewa chuma. Asante dada, tumepokea. Ehe, bado wawili kwanza.
Wale wawili eh?
Wawili alafu tunaita vyuma, anakuja pia na ALI Kamwe hapa.
Kuna mtu anaitwa Heri Wilbard, Heri.
Heri yupo? Sawa. Ili jina la usanii utabadilisha au linaendelea hivyo hivyo Heri?
Naitwa Mchaji.
Mchaji, endelea baba.
Haya, anaitwa Mchaji.
Shika na.
Haya, Mchaji bwana. Tuko maneno.
Mambo vipi wananchi? E bwana, tarehe 28 tunafanya nini? Tarehe 28 tunafanya nini? Tunaamua nani? DJ Mchaji. DJ Yanga bingwa, Yanga bingwa mzee. DJ. Weka Yanga bingwa.
DJ anapiga kwenzi, sio?
Twende! Twende tuimbe wote kwa pamoja, au sio? Yanga. Yanga kiboko yao Yanga. Hawatuwezi tena, sisi ndo mabingwa ao. Hawatuwezi, hawatuwezi tena, sisi ndo kiboko yao. Hawatuwezi. Ya baba daimambelenyumamwiko, injinia Hersi Wembe mchanja.
Bwana huyu yupo serious au hayupo? Aje wakati mwingine asipande kwa Mkapa huyo. Kaka, kila siku kuna wakati ujao. Tuombe wakati ujao kaka.
Sawa sawa.
Mungu atajalia. Si chuma hiki?
Sawa.
Priva.
Eh?
Sasa ofisa habari leo amesema hivi. Leo anapanda na wasanii wa kike.
Alikamwe.
ALI Kamwe anapanda na wasanii wa kike, wana balaa hao.